What are the characters? What are the characters of faith? Number one, it is trust. Unanswered prayers leads to trusting God even when you don't receive what you ask for. Number two, the second character, it is persistency. Unanswered prayers leads to continuing to pray and relying more on God. Kwa hivyo ni katika kusukuma, usiombe tu na unalala ama unaongojea ya kwamba ombi limeomba kwa redio na unalala. Hapana, endelea kabisa, endelea kuomba na Mungu atakuonekania. Sijui sasa ni nani yule atanisomea Kiswahili kwa haraka? Nisomee Mathayo. Mungu akusaidie usome Mathayo 15. Tuanzie 22 mpaka 28. Unasoma hatua kwa hatua. Ili ya kwamba nielezee maneno hayo, tuone mambo ya persistency na katika mambo ya kusukuma bila kukufa moyo. Wengi unaomba leo, ukipata kwamba haijatendeka, unaondoka unasema kwamba huyu sio Mungu, hata siwezi kumtegemea. Maandiko yanasemaje?
Mathayo 15 kuanzia mstari
Mwanzia mstari wa 22.
wa 22. Mathayo 15 nitasoma, imeandikwa samahani, 22. Natazama
Na tazama, mwanamke mmoja Mkananayo aliyeishi sehemu jirani ya hizo akaja kwake akilia, akasema, nihurumie, ee Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa na mapepo machafu na anateseka sana.
mwanamke mmoja Mkananayo
Kwa hivyo huyu mwanamke alikuwa ni Mkananayo. Ukijua Wakananayo walikuwa ni watu wa mataifa, hawakuwa na uhusiano na Yesu, lakini yeye akakumbuka, hata ingawa hatuchangamani, hata ingawa hatuna uhusiano, pale pale ndio usaidizi wangu utapatikana. Sasa akamuona Yesu akipita, akacha nyuma, akienda mbele, akalia, akamwambia, mwana wa Daudi, niokoe, mwanangu amepagawa na mapepo na yanamsumbua na ni mgonjwa. Aliposema hayo, fungu la 23 inasemaje?
23, wala yeye hakumjibu neno.
Wala yeye hakumjibu kitu kidogo, wala yeye hakumjibu kitu.
Nao wanafunzi wake,
Nikuulize swali mpenzi mpendwa mtazamaji na msikilizaji, labda umeenda kwa ndugu yako, unajua ya kwamba yuna usaidizi, akiwa kwa nyumba unapisha mlango na anakutazama kwa dirisha asifungue mlango na akujibu kitu, na uhakika ya kwamba ningekuwa na wakati nikuulize, utasimama hapo, utanungunika na uende. Kwa hivyo kile kinachohitajika, huyu mwanamke alijua ya kwamba hapa penye sijajibiwa kitu ndio usaidizi wangu unapatikana. Another sentence.
inaendelea ikisema, wala yeye hakumjibu neno.
Wala yeye hakumjibu neno, na wanafunzi wake wakamwendea wakamuomba wakisema, mwache aende zake,
Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga
kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
kelele nyuma yetu.
Ndugu mpendwa, umeenda kwa ndugu yako, unajua ako na usaidizi, ama kwa jirani yako, ukipisha kwa mlango anatazama cha kujibu kitu, hautasimama hapo tena. Upate watoto wake wanamwambia, dadi, mami, mwambie huyo anapisha aende, sisi anatupigia kelele. Utafanyaje? Hautasimama. Lakini you need to be patient, you need to persist for the good thing you want to receive from Jesus. Naendelea kusema.
Inaendelea inasema 24, akajibu akasema,
Akajibu akasema, sikutumwa
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kwa hivyo huyu ndugu yako sasa, wakati umesinzia hutaki kutoka mlangoni, amekuambia ya kwamba watoto wamesema uende na hutaki kwenda. Sasa mwenyewe anafungua kinywa chake, anakuelezea wewe, mimi sina ukoo nawe, wewe ni ndugu yangu sawa, lakini mimi sina vya kukupatia. Mali yangu ni ya watoto wangu na mke wangu. Hakika hutasimama hapo na akili zako za kibinadamu, but you need to persist because you know all you need it is found from where they have not opened the doors. Inasemaje?
25 inaendelea, naye akaja akamsujudia.
Sasa alipokuwa ameomba katika kupisha mlango, amekataliwa kujibiwa, wamekataa kufungua, aliomba akisimama.
Sasa kila alifanya, alienda akamsujudia. Kwa hivyo akapiga magoti. Kwa hivyo ukiwa umeomba, ukiwa umesimama, ombi lako halijajibiwa, unafaa kutafuta mbinu nyingine. You should go down on your knees. Ukienda kwa magoti na unaona ombi halijajibiwa, you need to fast. Sababu ndiye nasema katika Mathayo 17:21 ya kwamba kuna mapepo mengine ama majibu mengine hautapata but through prayer and fasting. Sasa huyu alipoenda akamsujudu akasemaje?
Akisema, Bwana, nisaidie.
Akisema, Bwana nisaidie. Kwa sababu alikuwa anajua pale pale penye amekataliwa ndio kuna usaidizi. That is the meaning of persistent. Na kuendelea sehemu nyingine.
26 inasema, akajibu akasema,
Sasa Yesu akamjibu akasema,
si vyema kuitua chakula cha watoto
sio vyema nichukue chakula cha watoto na kutupia umbwa.
na kuwatupia mbwa.
Kwa hivyo in the other understanding language, Jesus called this woman a dog. Sasa ni ndugu yako, unaendelea kupisha mpaka amefika amekuita umbwa. Hakika ninaamini hakuna mtu yeyote atasimama, hata ikiwa ni ndugu yake, akiwa ni nani, wakati amemuita umbwa. Lakini huyu mwanamke alikuwa anajua ya kwamba usaidizi wake unapatikana pale pale, usaidizi wake unapatikana kwa hii familia. Sasa kwa Yesu Kristo, halafu akafanya nini?
27 inaendelea ikisema, akasema,
Sasa huyu mwanamke akasema, ndiyo Bwana, lakini hata umbwa hula makombo yanayoanguka kutoka meza za wakubwa wao.
ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula kombo yaangukayo ya mezani pa bwana zao.
Kwa hivyo wakati unapoomba Mungu, don't never go for the top prayers, don't go for the best. Usiende kwamba ukijikweza, wewe jishushe, hitaji yenye haihitachiki, hata kwamba Mungu atakuhurumia na aseme ya kwamba huyu sio wa vyakula vya meza ile ya dhahabu, isipokuwa ni mtu wa makombo. Na aliposema haya, mwanamke akajishusha, akanyenyekea. Ndipo fungu la 28 ikakuwaje?
28 itakamilisha, ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa,
Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mwanamke, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama
na iwe kwako kama utakavyo. Utakavyo.
utakavyo.
Akapona binti yake tangu saa ile.
Akapona binti yake tangu saa ile. Kwa hivyo ndugu wapendwa, unaona ni hatua ngapi huyu mwanamke alikuwa amekatazwa. Uliona ni muda gani huyu mwanamke mambo yake hayakujibiwa, lakini aliendelea kushikilia, aliendelea kuomba. Ndio nawaagiza wapenzi wapendwa, usikate roho, usikate tamaa, usikufe moyo katika kuomba. Wewe endelea kuomba tu, hata ingawa umeomba leo na hujapata, jua kesho Mungu atakupea. Hata ingawa umeomba leo haujaona tumaini, wewe jua tumaini lako li njiani, sababu Mungu amepanga foreni vile anajibu maombi ya kila mmoja. Kwa hivyo kama huyu mwanamke, ningetaka uwe jinsi hiyo, uombe bila kukoma, uombe bila kuchoka, na hakika Mungu atakuonekania na safari ya mbinguni itakuwa sawa kwako. Na Mungu awabariki kupitia kwa jina la